Tena tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi nyingine tena ya kujifunza na kukaribia uwepo wake tena kwa njia hii ya maombi, na leo ikiwa ni mwendelezo wa maombi 25 ambayo unapaswa kuyaomba ndani ya mwaka huu ili uweze kufanikiwa. Na nilikwambia kwamba mafanikio ni matokeo ya muunganiko wa vitu vingi kwa pamoja. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 ule mstari wa 11, anasema sio wenye mbio washindao, sio wenye hekima wapatao chakula, sio anasema sio walio hodari washindao vitani, lakini pia anasema si wale ambao wana ufahamu ndio wanaopata mali. Na pale mwisho anamalizia anasema sio wenye, kuna sifa anaisema pale mwisho pia. Nataka niseme ni kwamba unaweza ukawa una hekima na usifanikiwe, unaweza ukawa una ufahamu na usifanikiwe, unaweza ukawa una mbio na usifanikiwe, kwa sababu mbio tu hazitoshi. Tunahitaji vitu viwili ambavyo ameviongea pale, wakati na bahati. Kwa hiyo mafanikio sio matokeo ya kitu kimoja tu, ni matokeo ya vitu vingi vilivyounganishwa kwa pamoja: uwezo, lakini pia fursa na wakati, jinsi ambavyo umeutumia. Sasa ndani ya mwaka huu pia mafanikio yamejificha kwenye maombi tunayoomba. Kuna siri kubwa Mungu anaiachilia kupitia maombi haya, na ni kuahidi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila unayeomba maombi haya Bwana Yesu hata kuacha kama ulivyokuja katika jina la Yesu. Nataka kumshukuru Mungu kwa dakika moja. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya wema na fadhili zake, mshukuru kwa nguvu zake, mshukuru kwa rehema zake, mshukuru kwa ulinzi wake. Vyote hivi amekupa, haulipia hata kimoja. Pumzi ya Mungu ni ya bure kabisa, amekupa. Ulinzi wake ni bure kabisa, amekupa. Afya ulionayo ni bure kabisa, amekupa. Haujalipia chochote. Na wengine neema ya wokovu ulionayo haujalipia chochote. Amelipia kila kitu ili wewe upate bure. Amelipia kwa gharama ya uhai wa mwanawe Yesu Kristo. Uzima ulionao umelipiwa kwa gharama ya uhai ya mwanawe Yesu Kristo. Nikusii sasa, unaweza ukafungua kinywa chako ukamwambia asante tena. Mtukuze, mtukuze, mwadhimishe, mwadhimishe. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa ya kuendelea tena kuomba majira haya. Kipekee tunachukulia kwa uzito nafasi ya kuwa hai ndani ya siku ya leo.
Asante Bwana kwa upendeleo wako.
Tunachukulia kwa uzito nafasi ya kukuabudu tena.
Bwana kwa uzima.
Bwana Yesu, walio hai ni wengi, lakini sio wote wamepata nafasi ya kuitwa wanao.
Asante Bwana kwa
Neno lako nasema, tazama ni upendo wa namna gani ya kwamba sisi tunaitwa watoto wa Mungu, na sio tu kuitwa, na ndivyo pia tulivyo. Asante kwa kutuchagua ili tuwe wanao. Ulimuondoa Yesu, uhai wake ukachukuliwa, ili Bwana utufanye na sisi kuwa wanao. Tunaheshimu nafasi hii Bwana, tunaheshimu upendo huu Bwana.
Baba
Na Bwana Yesu, nipo hapa mimi pamoja na watumishi wako kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Lakini pia Bwana, hata sisi kutumiwa na wewe ni jambo la heshima duniani na mbinguni, na tutakushukuru hata kwa nafasi ya kututumia na kuyatumia maisha yetu kwa ajili ya kuathiri na kugusa maisha ya watu wengine kwa namna chanya. Ninakushukuru e Bwana, ni jambo la kushangaza mimi kuitwa mtumishi wako Bwana Yesu. Ni jambo ambalo wengine wasingekubali kwa jinsi wengine tulivyokuwa na historia zisizofaa. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante, asante tena. Na kushukuru pia Bwana kwa ajili hata ya maombi haya ambayo tumekuwa tukiyaomba. Asante kwa kuwa kuna mtu unayatengeneza maisha yake, unaipangilia hatima yake, unapangilia Bwana Yesu huduma yake, unapangilia future yake kupitia maombi haya katika jina la Yesu. Lakini zaidi sana Roho Mtakatifu kupitia maombi haya umeendelea kutujenga, umeendelea kutuimarisha, umeendelea kutuvuvia kwa nguvu zako na uweza wako. Baba, tunakushukuru, hatuchukulii kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba, amen.
Amen.
Nataka nikupe prayer points za leo, mambo ambayo siku ya leo tunakwenda kuyaombea leo, ikiwa ni siku ya 6 tangu tumeanza maombi haya, leo ikiwa ni siku ya 6, na tumekuwa tukiomba kwa habari ya mambo mbalimbali.
Amen.
Tumeomba kwa habari ya neema ya Mungu, tumeomba kwa habari ya upako, tumeomba kwa habari ya nguvu za Mungu, tumeomba kwa habari ya msaada wa Mungu, tumeomba pia kwa habari ya watu, na leo tunaendelea kwa habari ya mkono wa Mungu. Leo tunaomba kwa habari ya mkono wa Mungu.
Mkono wa Mungu.
Haleluya, haleluya tena.
Amen. Amen.
Nataka tuanze na andiko hili la msingi, kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 18 ule mstari wa 46. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 ule mstari wa 46.
Falme wa kwanza. Neno la Mungu linasema
Oh, shadabalagadabaranama mandarakatayananama.
reka sovranimanta. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya.
Eliya anatuambia, anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya.
Akajikaza viuno,
Anasema baada ya kuja juu yake Eliya akajikaza viuno. Maana yake ukiona Eliya anajikaza viuno, sio matokeo ya kwamba ni nguvu zake anatumia, ni mkono wa Bwana umekuja juu yake.
akapiga mbio. Reka. Sawa.
Kuna mambo ambayo mkono wa Bwana ukija juu yako ndani ya mwaka huu utaanza kuyafanya, ambayo inawezekana kwa hali ya kawaida usingeweza kuyafanya.
Amen.
Kwa sababu ukirudi mstari wa 41, Eliya anamwambia Ahabu, mimi napanda mlimani kwenda kuomba, wewe piga. Ahabu yeye alikuwa anakula na kunywa, akamwambia wewe nenda ukale ukanywe, mimi napiga mbio. Tena soma mstari wa 41.
41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe.
Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe. Maana yake Eliya alikuwa amefunga. Inuka ule unywe. Kwa tafsiri nyingine kwamba mwili wake haukuwa na nguvu. Kuna mambo ambayo kivigezo usingeweza kuyaendea ndani ya mwaka huu, lakini kwa sababu mkono wa Bwana utakuja juu yako, Biblia inaniambia viuno vyako vitakazwa. Kila kilichokuwa kimelegea. Inawezekana mwingine kiuno kukazwa ni hiyo figo kupona. Kiuno kukazwa ni mishipa ya moyo kwanza imeanza kulegea, kukaza na kurudi katika ubora wake katika jina la Yesu.
Amen.
Mwingine inawezekana ile viuno kukazwa ni biashara iliyokuwa imeanza kulegea inainuka tena katika jina la Yesu. Mwingine ni maisha ya maombi yaliyokuwa imeanza kupoa yanainuka tena na kurejea katika jina la Yesu.
Amen.
Na ninakuombea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tukiwa tunaendelea kuomba, uone yale mambo yaliyokuwa yamelegea yakianza kuimarika, yakianza kuinuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Soma mstari wa 41 vizuri.
41 anasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Mstari wa 42, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli.
Mstari wa 42. Eliya yeye aliinuka akaenda kuomba. Ahabu aliinuka akala na akanywa. Na ndio maana mstari wa 46 sasa tunaona matokeo. Moja ya kitu Eliya alikuwa anakiomba kule mlimani ni mkono wa Mungu juu yake. Kwa sababu ukirudi mstari wa 41 anamwambia Ahabu, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Yes. Tele.
Maana yake Eliya alikuwa haendi mlimani kuomba mvua kwa sababu alikuwa ameshaiona mvua.
Sawa.
Nakumbuka Eliya ni nabii, kwa hiyo alikuwa ameshaona mvua. Alikuwa haendi kuomba mvua. Na kwa nini nakwambia alikuwa haendi kuomba mvua? Ni kwa sababu ukienda mstari wa 44, tena mstari wa 44 anasema
44 anasema, ikawa mara ya saba akasema.
mara ya saba, wakati amemwagiza huyu kijana wake, kwa sababu kijana wake alikuwa haoni kama Eliya anavyoona. Kwa hiyo shida haikuwa mvua haipo, shida ni anayetumwa kuangalia mvua ndio haoni kama mvua ipo, kwa sababu rohoni Eliya ameshasikia sauti ya mvua tele inakuja.
Sawa. Sawa.
Sasa anavyosema alivyoenda mara ya saba akaona wingu kama nini?
Anasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
Wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Kwa tafsiri nyingine, huyu kijana aliona mkono unatoka baharini unakuja juu ya Eliya.
Oh.
Na in fact ulikuwa ni mkono wa Mungu unakuja juu ya Eliya. Japo aliona kama wingu. Ni kweli kabisa Eliya alikuwa ameshasikia pana sauti ya wingu. Najaribu kukuonyesha siri iliyojificha pia kwenye maandiko. Huu ndio mkono uliokuja juu ya Eliya, mstari wa 46. Eliya akapiga mbio kwa sababu mvua tayari alikuwa ameshaisikia.
Sawa.
Kwa hiyo Eliya hakupanda kuomba kwamba anaenda kuomba kitu ambacho hakipo. Alipanda autake mkono wa Mungu ili mvua itakapokuja apige mbio kuliko hapo. Kwa hiyo mstari wa 46 anasema, tazama mkono wa Bwana ukaja juu ya Eliya, naye akajikaza viuno, alafu akapiga mbio mbele ya Ahabu, akawa wa kwanza kuingia Yezreel.
Akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Yezreel ilikuwa ndo kama tunaongelea makao makuu leo Dodoma, lakini pia ndo mahali ambapo ngome ya mfalme ilikuwepo na ufalme ulikuwepo.
Sawa.
Na hapa wakati huu walikuwa karibu na mlima Karmeli. Na ukirudi mistari ya juu utaona walikuwa wamemaliza tukio la kuwachinja manabii wa Baali.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kumaliza kuwachinja, Eliya pale pale anageuza kibao, Anaanza kuomba ili mvua ije. Na mfalme kwa sababu alikuwa amekusanyika wote porini, ikabidi mfalme atangulie kukimbia kabla mvua haijamnyeshea.
Sawa.
Lakini mkono wa Mungu ukija juu yako, labda niongelee kwa uchache mkono wa Mungu ni nini?
Yes.
Mkono wa Mungu ni upande wa Mungu wa miujiza. Tunapoongelea mkono wa Mungu tunaongelea upande wa Mungu wa miujiza, au kwa tafsiri nyingine tunaongelea upande wa Mungu wa nguvu, kwa sababu kwa mfano hata sisi tunafanya vitu kwa mikono yetu, tunabeba vitu kwa mikono yetu, mikono yetu inafanya vitu. Maana yake tunapoongelea mkono wa Mungu unaongelea upande wa Mungu wa utendaji kazi.
Sawa.
Mahali pengine kwenye Isaya 59 ule mstari wa pili, anasema Isaya 59 mstari wa pili, ukianza mstari wa kwanza anasema, mstari wa kwanza in fact, anasema tazama mkono wa Bwana haujapungua hata usiweze kuokoa.
Isaya 59 mstari wa Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito.
Anaposema hujapungua, sio ishu ya urefu, ni haujapungua uwezo.
Right.
Kwa sababu unapoongelea mkono wa Bwana unaongelea uwezo, na ndio maana anasema hujapungua hata usiweze kuokoa.
Sawa. Kuokoa.
Maana yake mkono wa Mungu unahusika na matukio kama kuokoa. Mkono wa Mungu unahusika na matukio kama kuinua. Mkono wa Mungu unahusika na matukio kama kumuongezea mtu kasi. Nitakueleza kwa nini tunaomba mkono wa Mungu. Nitakupa mambo kama 8 hapa ambayo tutayaomba kutoka kwenye mkono wa Mungu kuja juu yetu. Lakini jambo la kwanza ambalo nataka ulione hapa ni kwamba mkono wa Mungu ni upande wa Mungu wa nguvu.
Wa nguvu
Tunapoita mkono wa Mungu tunaita upande wa Mungu wa miujiza. Tunapoita mkono wa Mungu tunaita upande wa Mungu wa matendo makuu.
ya Mungu.
Tunaita upande wa Mungu unaweza kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Tunapoita mkono wa Mungu tunaita kama vile nguvu ya Mungu inaweza kugeuza yale ambayo kibinadamu yameshindikana. Biblia inasema kwenye Wafalme wa Kwanza 18:46, anasema mkono wa Bwana ulipokuja juu ya Eliya akapiga mbio mbele ya Ahabu.
Ya Ahabu.
Eliya alikuwa anakimbia kwa miguu, Ahabu alikuwa amepanda, ana farasi wake.
Yes.
Ana farasi wake. Na kumbuka farasi wa mfalme hawezi akawa ovyo ovyo.
Yes.
Hata leo tukiongelea gari la rais haliwezi kawa gari la ovyo ovyo.
Ndio.
Tunaongelea the best car ambalo litakuwepo mjini. Tunapoongelea farasi wa mfalme, na wakati huo alikuwa anatumia farasi na nyumbu. Tunapoongelea farasi wa mfalme, ni yule the best ambaye ana afya bora, ambaye anatibiwa vizuri, ambaye ana spidi nzuri.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba aina hii ya farasi hata ungemchukua mtu wa kawaida ashindane naye asingeshinda. Yaani kwa kawaida hata farasi yote tu wa kawaida, kwa kawaida hata ungemchukua mtu yote, ukamchukua mtu yote ashindane na farasi, hashindi. Kwa hiyo mwaka huu utaweza kupiga mbio mbele ya mambo ambayo usingeweza kuyafuatilia kibinadamu ukayapata. Usingeweza kuyafuatilia kibinadamu ukayashinda. Usingeweza kuyafuatilia kibinadamu ukafanikiwa kuyaweza. Lakini jambo la pili, msafara wa rais popote unapopita, watu wengine huwa wanapakiwa pembeni. Sio rahisi uovertake msafara wa rais. Mtu wa Mungu sio rahisi. Tafuta mahali gani popote ambapo tuliwahi hata mtu tu kwa bahati mbaya akaovertake msafara wa rais. Kwa sababu kabla ya msafara wa rais huwa kuna watu wanatangulizwa kwa ajili ya kuzuia magari mengine, paki pembeni, paki pembeni. Na mbele na nyuma kuna watu wanamlinda msafara. Ni jambo la kushangaza sana, Eliya alikuwa ni wa kwanza kuvunja protocol. Anapiga mbio mbele ya mfalme. Maana yake nini? Mkono wa Mungu ukija juu yako, kuna protokali zinavunjika kwenye maisha yako. Nyingine ziliwekwa na madhabahu za kifamilia, nyingine ziliwekwa na nguvu za kiukoo, nyingine ziliwekwa labda nyingine ziliwekwa kwa matamko mabaya ambayo watu walitamka, au nyingine ni za kimila kabisa, ziliwekwa kwenye familia kwamba haiwezekani wa mwisho akaoa au akaolewa kabla wa kwanza. Inawezekana mkono wa Bwana ukija juu yako. Eti haiwezekani ukafanikiwa wa mwisho kuliko wa kwanza. Inawezekana mkono wa Bwana ukija juu yako.
Sawa.
Na mkono huu wa Bwana uliokuja juu ya Eliya ulifanya mambo kadha. Jambo la kwanza, ulimsaidia Eliya akapata nguvu. Ndio hiyo akajikaza viuno, akapata nguvu. Lakini jambo la pili, ulimsaidia Eliya akapiga mbio. Lakini jambo la tatu, ulimsaidia Eliya akapiga mbio mbele ya waliomtangulia.
Sawa.
Kuna kupiga mbio na kuna kupiga mbio mbele ya waliokutangulia.
Mbele ya waliokutangulia.
Ahabu akiongeza kasi, Eliya anaongeza kasi.
Sawa.
Ahabu akiongeza kasi, Eliya anaongeza kasi, kwa sababu ya mkono wa Bwana uliokuwa juu yake.
Sawa.
Lakini pia jambo lingine, Kilichotokea in fact ni mkono wa Bwana ulimbeba Elia. Mkono wa Bwana ulimbeba Elia. Kwa hiyo hata Ahabu angekuwa anakimbia kiasi gani, farasi watachoka, watalala. Ni mkono wa Bwana umembeba Elia. Na ndani ya mwaka huu nakuombea katika jina la Yesu, Bwana akubebe katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo aina ya kwanza ya mkono wa Bwana ambayo tunaiomba ni hiyo mkono wa Bwana unaoleta kasi kwenye maisha.
Sawa.
Mkono wa Bwana unaoleta spidi kwenye maisha. Mkono wa Bwana ambao utakutanguliza mbele ya waliokutangulia. Mkono wa Bwana ambao utavunja protokali za kibinadamu na vigezo vya kibinadamu ili wewe uweze kupita na kuwa wa kwanza katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia jambo lingine ambalo nataka kuliongelea ni mkono wa Bwana unaoleta kibali. Mkono wa Bwana huwa unaleta kibali. Kwa hiyo tunapoomba mkono wa Bwana, unasema mkono wa Bwana unahusika na kibali, uje juu yangu katika jina la Yesu. Nehemia sura ya 2 mstari wa 8. Biblia yangu inasema hivi.
Nehemia sura ya 2 mstari wa 8.
Nehemia alienda kwa mfalme akamwambia, naomba nipewe haraka kwa Asafu ili ambaye anautunza msitu wa mfalme, ili anipe miti kwa ajili ya kujenga nyumba na ukuta wa mji na kwa nyumba ile ambayo Nehemia atakaa.
Alright.
Anasema naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
Ulivyokuwa juu yangu.
Kwa hiyo mkono wa Mungu ukiongezeka kwenye maisha yako, watu wanaongeza kuyahudumia maisha yako.
Sawa. Sawa.
Nehemia anaomba mbao, anaomba miti ya kujengea nyumba yake kwanza, ya kujengea ukuta wa mji, lakini pia ya kujengea hekalu la Bwana au nyumba ya Bwana. Na anapewa vyote. Kwa nini? Kwa sababu ya mkono mwema wa Bwana uliokuwa juu yake.
Mwema wa Mungu uliokuwa juu yake.
Kuna watu ukiwaendea bila mkono wa Mungu hawatakusaidia hata kama wana uwezo.
Sawa.
Wengine mmeahidiwa vitu na watu, alikuahidi atakusomesha, alikuahidi atakulipia kodi, alikuahidi atakupa mtaji, alikuahidi atakusaidia jambo fulani fanikiwa, atakutafutia ajira. Umeishia kwenye level ya ahadi kwa sababu kiwango cha mkono wa Bwana ulicho juu yako kimeishia hapo. Sikiliza, Nehemia anasema hivi, anasema naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Bwana ulivyokuwa juu yangu.
Mkono mwema wa Mungu ulikuwa juu yake.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ni kwa kiwango. Kwa Kiingereza amesema according, maana yake kwa kadri au kwa kipimo au kwa kiwango cha mkono wa Bwana ulichokuwa juu yako.
Alright. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mkono wa Bwana ungekuwa mdogo, Nehemia angepata, lakini angepata mbao za kujenga, aishie kwenye level, labda aishie kwenye level ya madirisha. Ulipoishia ni matokeo ya mkono wa Bwana ulipoishia kwenye maisha yako. Ulipokwama ni matokeo ya mkono wa Bwana ulipokwama kwenye maisha yako. Mwaka huu watu watakupa vitu kulingana na mkono wa Bwana ulio. Na hapa amesema according au kwa kiwango cha mkono wa Bwana. Maana yake mkono wa Bwana unaweza ukaongezeka. Na tunapokwenda kuomba, mwambie Bwana, mkono wako uje kwa nguvu juu yangu. Mkono wako uongezeke juu yangu.
Amen.
Mkono mwema. Tena huu mkono ni unaitwa mkono mwema wa Mungu.
Wa Mungu. Sawa.
Mkono mwema. Ukiwa unaomba unasema kabisa mkono mwema wa Mungu unahusika na kibali uje juu yangu katika jina la Yesu. Lakini pia tunapoongelea aina hii ya mkono unahusika na kibali, hapa mfalme alikuwa ni rafiki wa Nehemia, kwa sababu Nehemia alikuwa ni miongoni mwa watu wanaomhudumia mfalme.
Amen.
Alikuwa ni miongoni mwa watu wanaomhudumia mfalme. Sasa mkono huu ukija, sio tu wale watu wa karibu watakupa, lakini hata maadui zako watakupa.
Watakupa. Sawa.
Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 35
Kutoka 12 mstari wa 35.
na 36.
Biblia inasema,
Kutoka 12 mstari wa 35 na 36. Anaongea kwa habari ya wana wa Israeli na wa Misri.
anasema
Anasemaje?
wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa,
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa lilivyokuwa.
wakataka kwa Misri vyombo vya fedha.
Ilikuwa sio kuomba. Yaani hapa ni siku ya kutoka Misri.
Wakataka.
Na moja ya kitu kilikuwa kimetokea ni kwamba siku hii wa Misri wote, kila nyumba ilikuwa ina msiba ya mzaliwa wa kwanza.
Sawa.
Maana yake wapo kwenye msiba. Na wakati huo huo maagizo ya Mungu kupitia Musa yanawaambia wana wa Israeli, nendeni mkatake vitu vya thamani kwa Wamisri ambao wana msiba. Kila nyumba unaingia wana msiba. Yaani kila nyumba utakakuta kuna watoto wamezaliwa, kuna watu wanaishi walikuwa na msiba ndani ya hiyo siku.
Sawa.
Mpaka nyumba ya mfalme walikuwa na msiba ndani ya hiyo siku.
Amen.
Na anasemaje eti nendeni mkatake, sio mkaombe, sio mkabembeleze.
Wakataka.
Nenda ukawaambie nipe vyombo vyako vya thamani. Soma hilo andiko.
Anasema wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu
Wakataka kwa Wamisri fedha, vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi.
na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri,
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri,
hata wakawapa kila walichotaka.
hata wakawapa kila walichotaka.
Kila walichotaka. Nao wakawateka Wamisri nyara.
Kumbe sio swala la kufanya kazi sana ili upate mahitaji yako. Sio swala la kuwa na unafanya kazi mchana na una overnight. Sio swala la kufanya kazi mpaka unazidisha masaa ili upate mahitaji yako. Ni Bwana atakujalia hiki kibali. Na hiki kibali kinakuja pale ambapo mkono mwema wa Mungu unakuja juu yako.
Sawa.
Ni mkono mwema wa Mungu ndio unahusika na kibali cha kufanya hata adui zako. Yaani safari hii hautaenda kuomba. Safari hii unaenda kutaka. Nataka kazi, sio naomba kazi. Nataka fedha, sio naomba fedha.
Ndio.
Na nini kitafanya wakupe? Ni mkono mwema wa Bwana. Sasa nataka tuone ilikuwaje wakapewa au ilikuwaje kibali kikaja kwao. Twende Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 19.
Kutoka sura 3 mstari wa 19.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 19.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri, huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu.
Anasema nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wangu wa nguvu. Hiyo ni Kutoka 3:19. Maana yake mkono wa Mungu wa nguvu ulihusika hapo.
Yes.
Twende mstari wa 22 sasa.
Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda.
Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote. Twende mstari wa 21 haraka haraka. Twende mstari wa 21.
21. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele wa Misri.
Mkono wangu ukinyoshwa nitawapa kufadhiliwa mbele ya Wamisri.
Fadhiliwa mbele wa Misri. Sawa.
Na itakuwaje?
Anasema hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu.
Hata itakuwa hapo mtakapoenda zenu hamtakwenda kitupu. Aina hii ya mkono wa Mungu kija juu yako ni kwamba hauruhusiwi kwenda kitupu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hautamtembelea mtu na mtu akuache hivi hivi.
Sawa.
Yaani hata mimi nimesema mtu akinitembelea hataondoka hivi hivi. Sitamlazimisha sadaka. Lakini kuna mkono wa Mungu ambao utahamisha kutoka kwenye poketi yake na kumlazimisha tu ajikuta ameshashikilia mfukoni, ameshaniambia mchungaji nimekubariki.
Kuvileta kwa. Sawa.
Kimetokea nini? Mkono mwema.
Mkono wa Bwana.
Akiwa njiani atajiuliza, hivi mbona nimetoa hela ya nauli? Ni akiwa njiani. Lakini kilichofanya akanipa ni mkono wa Mungu.
Mkono wa Bwana.
Aina hii ya mkono wa Mungu inafanyaje kazi?
Ela dabakatose.
Inafanya kazi kwa kuhamisha kilichoko kwa adui zako na kukupa wewe. Yaani ni mkono wa Mungu kabisa. Wewe utaona ni mkono wa mfalme umekupa, lakini kilichotokea ni mkono wa Mungu umekamata mkono wa mfalme ili akupe. Ni mkono wa Mungu umekamata mkono wa Misri ambaye hamuelewani lugha, hamuelewani dini, mtu ambaye mlikuwa hauelewani naye, ndio huyo huyo Mungu atamsababisha akupe. Kuna watu mwaka huu atakuhudumia maisha yako kwa namna wewe mwenyewe utashangaa. Wengine walikuwa ni maadui zako. Wengine walikuwa ni watu ambao wanakusema vibaya. Wengine walikuwa ni watu ambao hawaelewani na wewe. Mlikuwa na ugomvi nao. Sasa wewe usiweke ugomvi nao. Wewe usiweke kinyongo nao. Kazi yako ni nyepesi. Omba mkono huu wa Bwana uje juu yako na wataanza kuyahudumia maisha yako.
Sawa.
Kumbe mkono huu ukiwa juu yako, hata adui zako watayahudumia maisha yako, iwe wanajua au hawajui.
Hawajui.
Mkono wa Bwana unahusika na nini? Na kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aina hii ya mkono wa Bwana nimekwambia pia itafanya usiondoke kitupu. Januari, Februari, Machi na miezi yote hautaondoka kitupu, kwa sababu aina hii ya mkono wa Bwana itakuwa juu yako. Watu wakikutembelea hawataondoka kitupu. Yaani safari hata utembelewe na wachawi kama ambavyo wasoma nyota walimtembelea Yesu. Biblia inasema walibeba uvumba, walibeba manemane, walibeba dhahabu,
Imani, dhahabu.
vitu vya thamani wamebeba na divai wakapeleka. Nadhani tusomee Mathayo sura ya 2, nadhani mstari wa 11.
Mathayo sura mstari wa 10.
Mathayo sura ya 2 mstari wa 11. Watu hawatakutembelea na wakakuacha kitupu.
Biblia inasema
Wanaokufahamu Hutahangaika kuwatumia sana meseji na kuwapigia sana simu. Mkono wa Mungu utachukua kwao na utahamishia kwako. Mathayo 2:11.
Anasema Mathayo sura ya 2 mstari wa 11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye,
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto na Mariamu mamaye,
wakaanguka wakamsujudia.
wakaanguka wakamsujudia. Ni wachawi hawa, ni wachawi hawa wasoma nyota.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Kumbe walipofika wakajikuta hazina walizokuwa wamebeba wanazifungua.
ni zao
In fact mikono yao ilikuwa inafungua, lakini ukiwaangalia sio mikono yao, ni mikono ya Mungu imekamata mikono yao na kuambia fungua hiyo hazina au uondoke nayo. Na hazina hazikuwa za Yesu. Anasemaje? Hazina zao.
hazina zao.
Maana yake waliweka kwa ajili yao. Mtu anaweka hazina, ni hazina maana yake ni akiba. Mtu anaweka akiba huwa anakuwa na malengo fulani kwa ajili yake au kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa hao waliweka akiba kwa ajili yao, na inawezekana hizi hazina ni kwa ajili ya safari waliokuwa wanaifanya, ni vitu vyao kwa ajili ya safari ili waweze kusafiri kwenda na kurudi vizuri.
Sawa.
Wakajikuta wanafungua hazina zao.
Wakamtolea tunu.
Mtoto huyu hajahubiri, hajawaombea, hawezi kuongea, ni kitoto kichanga tu kipo kinalia, kipo kwenye hori la ng'ombe. Mkono wa Bwana ukija juu yako, mazingira yako hayatafanya watu wasikuhudumie. Hata kama, yani kwa mfano kanisa letu liko hivi, wataleta, watakuja hata mawaziri na waita kwa jina la Yesu, kwa sababu mkono wa Bwana umefika juu yako tayari.
Yes. Amen. Amen. Yekalabashatapa.
Watakuja watu wakuu.
Amen.
Utakuwa unajiuliza, mbona haka kaduka kangu, mbona haka kaduka kangu ni kadogo, mbona haka kaofisi kangu hakana ubora wa kiasi hiko? Lakini utashangaa watu bora wanakujia na wanakuja na wanafungua na hazina zao. Anasemaje?
Wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane.
Wakamtolea tu dhahabu na uvumba na manemane. Wanafungua, wanatoa hazina zao, wanampa. Manemane yalikuwa ni marashi. Vyote hivi vilikuwa vimekaa kinabii in fact, lakini vyote walivitoa kwa Yesu.
Sawa.
Mwaka huu watu watafungua hazina zao, watakupa wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Na uita mkono wa Bwana juu yako, uje mkono mwema wa Bwana unahusika na kibali, uje juu yako katika jina la Yesu.
Amen. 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 Kazuvari kasata yarabashanama.
Mkono huu ulipokuja juu ya Mordekai, mfalme Ahasuero alijikuta anampakiza Mordekai katika gari lake na kumwamrisha Haman ndo afanye kazi ya kumzungusha Mordekai ndani ya mji mzima.
Na kumtangaza.
Kilichotokea nini? Ni mkono mwema wa Bwana uko juu yake. Yesu alikuwa na aina hii ya mkono kiasi kwamba mwanamke mmoja alikuwa ni kahaba, anatoka nyumbani mwake anabeba mafuta yake ya thamani. Thamani yale mafuta leo ni kama milioni 120 hapo mpaka na 40. Anabeba, anafika mafuta yake ya thamani. Bila shaka ilikuwa ni mafuta yake ya thamani.
Yes.
Aina hii ya mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Yesu, ulikuwa juu ya Eliya pia, ambao ulifanya mwanamke wa Sarepta mjane aliyekuwa amebakiza chakula kidogo kwa ajili yake na mwanae, wao wasile kwanza, Eliya ale kwanza. Mkono ukiwa juu yako, watu watakufanya wewe kuwa ni kipaumbele chao.
Sawa.
Watu watapumzika wewe ukipumzika. Watu watakula mpaka wahakikishe wewe umekula kwanza.
Sawa.
Sema katika jina la Yesu, mkono mwema wa Bwana unaohusika na kibali uje juu yangu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, mkono mwema wa Bwana unaohusika na kibali uje juu yangu kwa jina la Yesu.
Lakini pia jambo la pili, jambo la tatu. La kwanza tuliongelea mkono mwema wa Bwana kama unaoleta kasi.
Yes.
Sasa kuna mkono pia wa Bwana unaohusika na uwezesho. Uwezesho. Uwezesho na uwezesho na ukuu. Kuna mkono wa Bwana unahusika na uwezesho na ukuu. Unaona mtu amekuwa ni mkuu kwenye haya maisha, it is not by coincidence. Unaona mtu ameinuka kwenye haya maisha, yule nilisoma naye, achana na hizo mambo, kuna kitu kimetokea kwenye maisha yake. Yule nilikuwa naye chuo kimoja, acha huo mchezo, utapotea kwenye maisha ukiangalia watu kwa hilo jicho. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 12.
Nyakati wa kwanza 29 mstari.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 12. Nilipoonaga ile andiko, akili yangu ilifunguka.
Sawa.
Nikagundua kumbe naweza nikawa niko wa kawaida, lakini maisha yangu yanaweza kubadilika ndani ya muda mfupi iwapo aina hii ya mkono wa Bwana ukija juu ya maisha yangu.
Na nikaanza kuomba mkono wa Bwana, hata kama sijawa vile ninavyotakiwa kuwa, lakini kuna hatua Mungu amenipa. Na sio kiburi kusema na kueleza faida za mkono wa Mungu, ili na wewe uombe na mimi tuendelee kuomba tena, ili Mungu atupeleke mbali zaidi hapa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 12.
Anasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote.
Anasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote,
Anasema
na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
mna uweza na nguvu.
Mkono wa Mungu popote unapokuwepo, uweza na nguvu vipo. Uweza na nguvu vipo. Na uweza, nilikwambia mkono wa Mungu ni upande wa Mungu wa nguvu, uwezo, madhihirisho ya miujiza na ishara na maajabu ya Mungu. Sasa anasema mkononi mwa Mungu kuna uwezo na nini? Na nguvu. Maana mkono wa Mungu ukija juu yako, uwezo na nguvu imekuja juu yako.
Na nguvu.
Lakini sasa sikiliza. Sikiliza kipengele cha pili. Anasema tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha.
Kuwakuza na
Kwa Kiingereza anasema hivi, and in thine hand it is to make great. Maana yake ni katika mkono wa Mungu kuna kufanya watu wakubwa.
yes.
Mkono wa Mungu ukija juu yako umekuwa mtu mkubwa. Kila kitu kuhusu wewe kinabadilika. Mwanzo 26 mstari wa 12.
Mwanzo 26 mstari wa 12.
Isaka alikuwa katika nchi ya Gerari, nchi ambayo watu wengine wote wamekimbia, wamekimbilia Misri kwa sababu ya janga la chakula.
Yes.
Kulikuwa na njaa. Mkono wa Mungu ulipokuja juu ya Isaka, alipanda kipimo kimoja cha mbegu. Naomba tusome Mwanzo 26 mstari wa 12. Alipanda kipimo kimoja cha mbegu. Yaani aliotesha punje moja ya mahindi, punje moja ikamletea punje 100. Anaotesha harage moja, harage moja linachanua, yani inabidi kwenye harage moja yatokee maharage 10 ambayo ndani yake yana viharage vile vimoja vimoja 10 ili zipatikane 100.
Sawa.
Anasemaje?
Mwanzo,
26 mstari wa 12.
Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Isaka tena rudi soma mstari wa 3, nisome mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema kaa ugenini katika nchi hiyo,
Mungu anamwambia wewe usikimbilie Misri, kaa ugenini katika nchi hiyo,
nami nitakuwa pamoja nawe
nami nitakuwa pamoja nawe. Maana yake ni mkono wangu utakuja juu yako
na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako.
na kukubariki. Ishia hapo. Ishia hapo. Twende mstari wa 12 sasa.
Mstari wa 12 anasema
Matokeo ya mkono wa Mungu kuwa juu ya Isaka, anasemaje?
Isaka akapanda katika nchi ile,
Katika hiyo nchi yenye ukame ambao watu wengine wamekimbia, Isaka akapanda mbegu.
akapata mwaka ule,
Katika huo huo mwaka
akapata
akapata nini?
vipimo 100 kwa kimoja.
Maana yake kwenye kila mbegu moja alivuna 100. Faida ilikuwa ni 100. Kwa hiyo kila mbegu moja, kwa mfano aliotesha punje 1200 za mahindi. Tuzidishe hizo 1200 mara 100, zilikuja ni punje 120,000. Aliotesha debe moja. Sasa debe moja maana yake yalikuja madebe mangapi? 100. Yaani aliotesha debe moja kwa sababu sikila tumesema kipimo kimoja alivuna 100.
Sawa.
Kwa hiyo aliotesha debe moja. Debe moja likaleta debe ngapi? 100.
Madebe 100.
Aliotesha debe moja la maharage. Debe moja, nikisema debe sijui kama naeleweka.
Ni sahihi. Yes.
Ndoo ile ndoo kubwa ya lita 20. Aliotesha ile ndoo moja. Ndoo moja ikaleta ndoo 20. Aliotesha kilo moja, kilo moja ikaleta, zidisha mara 100, kilo 100.
Sawa.
Tena aliotesha ndoo moja, ndoo moja inaleta ndoo 100, sio 20, ndoo 100.
Ndio ndo. Yes.
Nataka uone jinsi ambavyo Mungu alibadilisha maisha yake kwa mkono wa Bwana kuja.
Juu yake.
Alafu tumalizie hilo andiko, anasemaje?
Anasema Bwana akambariki na mtu huyu akawa mkuu.
Bwana akambariki. Tumeshaona ukuu ni matokeo ya mkono wa Mungu kuja juu ya mtu.
Ndio.
Tumesoma kule kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 12.
Yes.
Maana yake hata kama hatujaambiwa mkono wa Bwana kuja juu ya Isaka, lakini tunajua ukuu ni matokeo ya mkono wa Mungu kuja juu ya mtu.
Yes.
Maana yake ukuu wa Isaka uliotokea hapa ni matokeo ya mkono wa Mungu kuja juu yake.
Sawa.
Na mkono wa Mungu ni kitu kinachoumua, kinaumua vitu kimoja mara 100. Yaani mkono wa Mungu ukija unazidisha mara 100 kile ulichonacho. Una 1000, mkono wa Mungu ukija unakuwa na shilingi ngapi? 100,000.
Kimoja.
Una 100,000, mkono wa Mungu ukija vinakuwa vingapi? 1,000,000.
Milioni 10.
Una 100,000 inakuwa ni ngapi?
Milioni 10. Una milioni 1, kamtaji kako ka milioni 1, mkono wa Mungu kile inakuwa shilingi ngapi? Milioni 100. Ndicho kilichomtokea Isaka. Na ndani ya mwaka huu, ndo huu mwaka ambao mkono wa Bwana ukija, milioni 1 inakuwa milioni 100. Ndo huu mwaka ambao mteja alikuwa ni mmoja, mkono wa Bwana ukija ni 100. Kama alikuwa anakuja mmoja ndani ya siku, wanaanza kuja 100 ndani ya siku. Inawezekana. Na nisikie ukipiga kelele ukisema inawezekana.
Inawezekana.
Kwa sauti, inawezekana.
Inawezekana.
Jambo lile lile ambalo ulikuwa ungelifanya upate kimoja, hilo hilo jambo Mungu analigeuza linakuletea 100.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mkono wa Mungu ambao unahusika na ile eneo la kukuza vitu. Kumbe kuna mkono pia wa Mungu wa kukuza vitu ambao unazidisha ulichonacho mara 100. Mungu hana lugha ya kujumlisha, Mungu ana lugha ya kuzidisha.
Yes.
Anamwambia ni Ibrahimu,
Nitakuzidisha.
nitakubariki na kulikuza jina lako na nitakuzidisha. Yaani Mungu ana lugha ya kuzidisha. I will multiply you. Nitakuzidisha, nitakuzidisha, nitakuzidisha. Maana yake Mungu ana lugha ya kuzidisha. Na mazidisho ya Mungu ya chini au ya kuanzia ni 100. Ni kale kale kaduka kamoja unako, ila mkono wa Mungu ukija times 100. Na ni ndani ya mwaka huu mmoja.
Mmoja.
Mimi ninachokipenda ni kwamba ndani ya mwaka huu mmoja, Biblia inasema katika mwaka ule ule.
Mmoja. Isaka.
Na sio tu hivyo, anaendelea mstari wa 13.
Mstari wa 13 anaendelea kusema, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana
Mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
sana.
Ni mkono wa Mungu unaohitaji uwe mkuu, lakini pia ni huo huo mkono unaohitaji ili uwe mkuu sana.
Mkuu sana.
Kwa hiyo hata viwango vya ukuu vinatofautiana.
Sawa.
Hata kama wewe ni mkuu sasa hivi, kuna kiwango kinaitwa mkuu sana. Na hicho kiwango cha mkuu sana kinahitaji mkono wa Mungu uongezeke juu yako.
Sawa.
Sema katika jina la Yesu, mkono wa Mungu unahusika na kuwafanya watu kuwa watu wakuu uje juu yangu.
Katika jina la Yesu, mkono wa Mungu unahusika na kuwafanya watu kuwa watu wakuu uje juu yangu.
Mkono wa Mungu unahusika na kuzidisha kimoja kuwa 100 uje juu yangu katika jina la Yesu.
Mkono wa Mungu unahusika na kuzidisha kimoja kuwa 100 uje juu yangu katika jina la Yesu.
Mkono wa Mungu unahusika na kuzalisha matokeo mahali penye ukame, mahali penye ukiwa, mahali paliposhindikana uje juu yangu katika jina la Yesu.
Mkono wa Mungu unahusika na kuzalisha matokeo mahali penye ukame, mahali penye ukiwa, mahali paliposhindikana uje juu yangu katika jina la Yesu.
Hiyo biashara usihamishe eneo.
Zeva Katolina.
Huduma hiyo usihamishe eneo. Hiyo hapo kwenye hiyo ofisi usihame, usihame. Mungu ananiambia nikwambie hivyo. Unachokihitaji ni mkono wa Bwana. Usihame kwenye huo mtaa, baki hapo hapo. Endelea na hiyo biashara hapo hapo. Lakini mkono wa Bwana uje juu yako. Jambo lingine nilisema hapo, mkono wa Bwana una upande wa kwanza kufanya mtu kuwa mkuu. Maana yake tumeona hiyo. Na haya mambo nakuambia ili ukaombe baada ya hapo. Lakini pia kipengele cha pili, ukirudi kwenye ile Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 19:22.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Kile kipengele cha mwisho pale anasema tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha. Sasa kwa Kiingereza ndo nataka nisome, anasema and in thine hand, and in thy hand it is to make great and to strengthen. No, anasema and to give strength unto all. Na kuwapa nguvu wote. Na kuwapa nguvu wote. Maana yake aina hii ya mkono wa Bwana pia inahusika na uwezesho. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mkono wa Bwana unahusika na uwezesho uje juu yangu.
Mkono wa Bwana unahusika na uwezesho uje juu yangu.
Mkono wa Bwana unahusika na kutia nguvu uje juu yangu.
Mkono wa Bwana unahusika na kutia nguvu uje juu yangu.
Mkono wa Bwana unahusika na kutia nguvu uje juu yangu katika jina la Yesu.
Mkono wa Bwana unahusika na kutia nguvu uje juu yangu katika jina la Yesu. Amen.
Lakini pia kuna mkono wa Bwana unahusika. Kuna mkono wa Bwana unahusika na kutendewa mema. Sasa huu unaweza usipewe vitu, lakini kuna mkono wa Bwana ambao ukiwa juu yako unalazimisha tu watu wakutendee wema. Kidogo ingefanania na ile ya mkono wa Bwana unaoleta kibali juu yako. Lakini kuna mkono wa Bwana maalum kabisa unahusika na kufanya watu wakutendee mema.
Kitabu cha Ezra sura ya 8 ule mstari wa 22.
Ezra sura ya 8 mstari wa 22, Biblia inasema.
Ezra sura ya 8 mstari wa 22 anasema hivi: maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi. Ukianza mstari wa 21, Ezra anawaita watu, anasema walikusanyika katika mto Ahava wapate kufunga ili watafute njia iliyonyooka machoni pa Bwana, na kwa ajili yao, kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya mali zao.
Yes.
Na mstari huu wa 22 anasema kwa nini walianza kuomba ili wapate njia iliyonyooka? Ni kwa sababu Ezra alikuwa anaona haya. Kuona haya inaongelewa hapa ni kuona aibu. Sasa ngoja nichukue hilo neno kuwa aibu niliweke hapa. Anasema maana naliona aibu, au niseme aliona woga. Anasema maana naliona woga kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui wa njiani. Maana alikuwa anajua kuna upinzani kwenye njia anayoendea.
Sawa.
Sasa ameshajua, lakini anaona aibu. Ndio hiyo kuona haya, anaona aibu, anaogopa kuomba msaada kwa mfalme. Kama hauko tayari kwenda kujishusha mbele za watu na kuangukia watu ili wakusaidie mwaka huu, tafuta mkono wa Mungu. Hauko tayari kwenda kupigia magoti watu wakusaidie, tafuta mkono wa Mungu. Narudia tena, tafuta mkono wa Mungu. Ezra anatupa siri, aliutafuta mkono wa Mungu kwa kufunga yeye pamoja na watu wake, kwa sababu alikuwa amechoka kuombaomba watu. Unataka kuacha kuwa ombaomba, omba mkono wa Bwana uje juu yako. Mkono wa Bwana ni dawa ya kuwa ombaomba kwa watu.
Sawa.
We kila kitu unaombaomba, mpaka vocha unaomba. Mwaka huu omba mkono wa Bwana uje juu yako, uache kuwa ombaomba. Hela mpaka unaomba mpaka hela ya kununua mafuta ya kujipaka. Na ipiga hiyo nguvu ya giza kwenye ufahamu wako ikuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuanzia leo mkono wa Bwana uje juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema mstari wa 22 sasa, kwa sababu alikuwa anaona aibu kumwomba mfalme, anasema kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena. Yani alikuwa ameshajitambia mbele ya mfalme kwamba Bwana, mkono wa Mungu huu juu ya wote wamtafutao.
Sawa.
Maana yake mkono wa Mungu upo juu yetu, Kuwatendea nini? Mema. Anasema mkono wa Mungu huu juu ya wote wamtafutao, kuwatendea mema. Maana yake Ezra alikuwa ameshajigamba, Bwana, mkono wa Mungu uko juu yangu na utanitendea mema. Tafsiri nyingine ni kwamba kuna mkono wa Mungu unaohusika na kutendewa mema. Na akasema hivi, bali uweza na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Lakini nachotaka ni hicho anasema for the hand of our God is upon all them, anasema is upon all them for good that seek him. Hiyo ni kwa Kiingereza. Sasa hapa kwa Kiswahili ndo ameweka vizuri, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao. Na maana yake mkono wa Mungu hauendi juu ya watu wasiomtafuta. Ni wanaomtafuta kupitia ya maombi ndio mkono wa Mungu utapatikana kwao. Na lengo la mkono wa Mungu ni anasemaje, ili kufanyeje?
Sawa.
Kuwatendea mema. Kwa hiyo kuna mkono wa Mungu unaohusika na kutendewa mema. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kuna mkono wa Mungu unaohusika na kumsaidia mtu ili aweze kudili na upinzani. Hapa kwa Ezra ametudokeza kidogo kwamba kulikuwa kuna adui wa njiani. Na anatupa siri, aliona haya kumwomba mfalme kwa sababu ameshamwambia mkono wa Bwana uko juu yangu ili kututendea mema. Kitabu kile cha Kutoka 15 mstari wa 6.
Kutoka 15 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui.
Bado
Shekana mayanto sifreni.
ninakuamini, bado ninakuamini,
Bado
bado ninakuamini, bado ninakuamini,
ninakuamini, bado
ninakuamini, bado
ninakuamini, Ninakuamini
Ninakuamini Yesu we,
bado ninakuamini.
ninakuamini. Kutoka 15 mstari wa 6 anasema Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari na uwezo. Anasema Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui zako.
Adui.
Kwa Kiingereza anasema mkono wako umewavunja vipande vipande, umewavunja vipande vipande adui zako.
Sawa.
Maana yake ni nini? Mkono wa Mungu, mkono wa Mungu unaweza ukaja juu yako kwa ajili ya kukusaidia uwasetesete adui zako, uwavunje vunje adui zako, upigane na adui zako. Na in fact mkono huu wa Mungu ukija juu yako, vita inakuwa sio ya kwako tena. Ndio linatimia ile andiko ambalo Bwana anasema vita sio ya kwako. Anawaambia wana wa Israeli, simameni mkauone wokovu wa Bwana, acheni kulia, kwa sababu muda huu vita sio ya kwenu, mkono wangu tayari umekuja. Aina hii ya mkono wa Mungu inakuficha wewe na yenyewe inapambana na adui na upinzani unaokutana nao.
Amen.
Nadhani kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 21 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 21 ule mstari wa kwanza.
Mambo ya Nyakati wa kwanza. Biblia inasema Nyakati wa kwanza,
Biblia inasema 21 mstari wa kwanza.
tena shetani akasimama juu ya Israeli hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Yoabu akawaongoza mashujaa wa jeshi, akaiteka nyara nchi ya wana wa Amoni.
No, 20 mstari wa kwanza. Akaongoza mashujaa wa jeshi. Nadhani kuna andiko somewhere hapo, kama sio Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza, anasema mtakapotoka kwenda vitani na mkiona adui zenu wamevaa silaha wako vizuri, msiogope. Mungu anawaambia watu wake msiogope, msiogope, kwa sababu safari hii vita sio ya kwenu, vita ni ya Bwana, na yeye anaitwa mtu wa vita. Anaitwaje? Mtu wa vita. Sasa aina hii ya mkono wa Bwana ukija juu yako, kazi ya kwanza unafanya ni kukuokoa mbali na maadui zako. Yaani unakuwa kabisa huko kwenye tundu la simba, simba wana njaa, wana uwezo wa kumrarua mtu yoyote, lakini hawawezi kukung'ata wewe. Aina hii ya mkono wa Bwana huwa inafunga makano ya simba wasiweze kukudhuru wewe. Aina hii ya mkono wa Bwana huwa inafifisha nguvu za moto. Uwe kabisa upo kwenye tanuru la moto, lakini moto haukuunguzi. Ni mkono wa Bwana unafifisha, maana yake unazima madhara.
Sawa.
Aina hii ya mkono wa Bwana utafanya kabisa watu watokee wanainuka kinyume na wewe, lakini Mungu anafifisha,
Madhara.
anafifisha. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu anakuwa amekuokoa. Umepata?
Yes. Ni Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15 ni Mambo ya Nyakati wa Pili.
Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili.
Sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike. Anza mstari wa kwanza, soma hiyo mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari.
Wanakuja jamii kubwa juu yako watoka. Tuende mstari unaofuata.
Anasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Lengo la kufunga ni waupate mkono wa Bwana.
Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Twende mstari wa 20.
Mstari wa 20 anasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, katika jangwa la Tekoa.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje, wakatoka nje, wakaenda kwenye jangwa la Tekoa, mahali ambapo vita ilikuwa inapiganwa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Amen.
Ukienda mistari inayofuata, Hii vita hawakupigana, ni Bwana alipigana kwa niaba yao.
Yes, yes.
Kwa sababu Mungu aliinunua ile vita. Utasoma kwa muda wako katika jina la Yesu.
Amen.
Nachotaka kusema ni nini? Mkono wa Mungu ulipokuja juu yake Yehoshafat na jeshi la Israeli, Mungu alipigana upande wao.
Yes. Sawa.
Mwaka huu inaweza ikatokea matukio ambayo Mungu akakuruhusu uwe ndani ya hilo tukio ila usipate madhara. Anasema kwenye Isaya 41 nadhani mstari wa kwanza.
Isaya 41 mstari wa kwanza.
Isaya 41 mstari wa kwanza.
Nyamazeni mbele zangu enyi visiwa.
Twende Isaya, nadhani Isaya 43 mstari wa kwanza. Isaya 43 mstari wa kwanza. Anasema ujapopita, anza mstari wa kwanza na wa pili.
43 mstari wa kwanza. Okay, mstari wa kwanza na wa pili. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Bwana aliyekuruka ya Yakobo asema hivi. Asema hivi. Usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Upitapo katika maji mengi.
Upitapo katika mwaka huu, ukipita katika maji mengi, katika upinzani, do not fear, usiogope, kwa sababu mkono huu wa Mungu uliouomba utakuwa juu yako na upo juu yako.
Yes. Yes.
Do not fear.
Yes. Anasema nitakuwa pamoja nawe
Nitakuwa pamoja nawe,
na katika mito haitakugharikisha.
na katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Uendapo katika moto hautateketea. Yaani hata mwali wa moto hautakuunguza. What kind of a God is this? Ni mkono wa Mungu umekuja juu ya huyo mtu.
Sawa.
Hata ukipita kwenye moto, mkono wa Mungu uko na wewe. Yaani kama mkono wa Mungu unaweza kaungua, basi wote mtaungua. Kama mkono wa Mungu hauwezi kuungua, basi na wewe huwezi kuungua. Lakini njia ya pili ambayo mkono wa Mungu utafanya ni kupigana na adui zako, ni kuwapiga wasiweze kukukaribia. Daudi anasema, watesi wangu na adui zangu waliponikaribia ili wanile nyama yangu, anasema walijikwaa na kuanguka.
Wakaanguka.
Zaburi ya 37.
Zaburi ya 37.
Anasema, e Bwana, Zaburi ya 35, sorry. E Bwana, teta nao watetao nami, pigana nao wapiganao nami.
Utete nao wanaoteta nao. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Uishike ngao na kigao, usimame unipiganie. Endelea.
Anasema utoe na mkuki wapinge,
Toa na mkuki kabisa, ni mkono wa Mungu wa vita. Toa na mkuki kabisa, wapinge wanaonifuatia.
wapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Waaibishwe, wafedheheshwe
Waaibishe. Mkono huu wa Bwana utawaaibisha, mkono huu wa Bwana utawafedhesha wanaoitafuta nafsi yako.
wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma,
Mkono huu wa Bwana utawarudisha nyuma, utawafadhaisha wanaokuzulia mabaya.
wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo,
Watakuwa kama makapi mbele za upepo.
malaika wa Bwana wakiwaangusha chini,
Maana yake watapelekwa, malaika wa Bwana atawafanyeje?
akiwaangusha chini, akiwaangusha chini chini.
Atawafanyeje? Atawaangusha.
Amen. Njia yao iwe giza na utelezi.
Njia yao Bwana ataifanya iwe giza. Ni mkono wa Bwana unafanya yote.
Reka sovalanta.
Kwa sababu mkono wa Mungu, Mungu alimwambia hivi Musa kwenye Kutoka 3, bakia tu hapo hapo, Kutoka sura ile ya 3 ule mstari wa 19. Akasema najua Farao hatawaachia, ni mpaka nimeleta mkono wangu juu yako. Mkono wa Mungu ulipokuja juu ya Musa, kwa Farao mkono wa Mungu ulikuwa ni mapigo, kwa Musa mkono wa Mungu ulikuwa ni upendeleo, ni ulinzi.
Sawa.
Yaani giza linakuja ndani ya nchi yote ya Misri, lakini Gosheni kuna nuru. Maana yake mkono huu wa Mungu na kuhifadhi wewe na kupigana na adui zako.
Sawa.
Na mkono wa Mungu ulimnyoosha Farao vizuri kwa mapigo 10, na baada ya hapo akawaachia. Soma Kutoka 3, Kutoka 3 mstari wa 20.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 20.
Kutoka 3 mstari wa 20.
Biblia inasema, nami nitaunyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote
Biblia inasema nitaunyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote
nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda.
nitakazofanya kati yake. Maana yake Mungu atapigana na wanaotuzuia. Mkono wake utakuwa juu yao na watatuachia tuende.
Sawa.
Kwa hiyo soma Zaburi ya 35 ile utaona jinsi ambavyo mkono wa Mungu unaweza kufanya juu ya mtu.
Sawa.
Lakini pia Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema mkono wa Mungu ulikuwa juu ya watu wa Ashdodi, nao walikuwa ni Wafilisti ambao walibeba sanduku la Bwana na wakapigwa kwa majipu.
Samueli wa kwanza. Biblia.
Maana yake mkono wa Mungu utawaendea.
Yes.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mkono wa Bwana uwe juu ya adui zangu.
Mkono wa Bwana uwe juu ya adui zangu.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kila mpinzani atakayeinuka kinyume na maisha yangu ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kila mpinzani atakayeinuka kinyume na maisha yangu ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kila mchawi, uwe juu ya kila mganga, uwe juu ya kila msoma nyota, uwe juu ya kila pepo atakayetumwa na kufanya kazi kinyume na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kila mchawi, uwe juu ya kila mganga, uwe juu ya kila msoma nyota, uwe juu ya kila pepo atakayetumwa na kufanya kazi kinyume na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kila Farao asiyetaka nipige hatua.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kila Farao asiyetaka nipige hatua.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kila Farao asiyetaka utumwa uniachie kwa jina la Yesu.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kila Farao asiyetaka utumwa uniachie kwa jina la Yesu.
Anasemaje?
Anasema lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi.
Ulikuwa mzito. Sema mkono wa Bwana uwe mzito juu ya upinzani, juu ya wapinzani, juu ya watesi, juu ya maadui.
Mkono wa Bwana uwe mzito juu ya upinzani, juu ya wapinzani, juu ya watesi, juu ya maadui.
Mkono wa Bwana uwe mzito juu yao.
Mkono wa Bwana uwe mzito juu yao.
Ukiwa mzito juu yao wataelemewa.
Sawa.
Na angalia mkono wa Bwana ukiwa mzito juu ya mtu inakuwaje?
Akawaharibu.
Akawa jambo la kwanza, mkono wa Bwana ukiwa mzito juu ya wapinzani wako, kinachotokea ni kwamba Mungu anawaharibu.
Unawaharibu.
Anaharibu biashara zao, anaharibu ndoa zao, anaharibu uchumi wao, anaharibu chochote ambacho mkono wa Bwana unaweza kuharibu, unaharibu.
Kazubrahika tarabayan.
Na ndani ya mwaka huu mkono wa Bwana uwe juu ya adui zako katika jina la Yesu.
Rekesofalata ya katarabash.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kila Goliathi aliyesimama mbele yako katika jina la Yesu.
Rekesokatarabashada bakasakatarabana.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kila Herode anayetafuta uhai wako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe juu ya kila mchawi, juu ya kila mganga, juu ya kila msoma nyota anayetaka kukuzuia, in the mighty name of Jesus. Alafu
Anasema akawapiga kwa majipu
akawapiga kwa majipu
huko Ashdodi na mipakani mwake.
na mipakani mwake walipigwa kwa majipu hao adui.
Yes, karada kasatara bashekete.
Adui zako mwaka huu ni mwendo wa mapigo.
Yes.
Wanatoka la kwanza wanaingia la pili, wanatoka la pili wanaingia la mpaka yafike yote 10.
Wanaingia la tatu. Sawa.
Musa alikuwa anafikiria mapigo yameisha, yalipofika matano Mungu akamwambia bado, bado naongeza, bado.
Bado.
Na Mungu awaongezee mpaka wamekoma. Safari hii lazima waachilie ndoa yako.
Sawa.
Safari hii lazima waachilie uchumi wako.
Sawa, sawa.
Safari hii lazima upate kazi.
Ehe.
Safari hii lazima uolewe, lazima uoe.
Shalakatala bayanda bakaso.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mkono wa Bwana uwe mzito juu ya adui zangu kwa jina la Yesu.
Mkono wa Bwana uwe mzito juu ya adui zangu kwa jina la Yesu.
Sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mkono wa Bwana uwe mzito juu ya adui zangu katika jina la Yesu.
Mkono wa Bwana uwe mzito juu ya adui zangu katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini pia kuna mkono wa Bwana kwa ajili ya kuinuka. Sasa nisielezee sana. Nataka niishie hapa. Nataka niishie hapa.
Sawa.
O rakadabaya. Ramantarabashakatabaya. Shandarababababa. Kitabu kile cha Luka sura ya 11 ule mstari wa 20.
Luka sura ya 11 mstari wa 20.
Shatabayananama. Mandarakadabaya.
Maandiko matakatifu yanasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, kwa kidole cha Mungu.
Ikiwa mimi natoa pepo kwa nini? Maana yake mkono wa Mungu ukija juu yako, kidole tu kimoja kinatosha kutoa pepo. Kidole tu kimoja kinatosha kutoa pepo. Kutoka 8:18.
Kutoka 8:18
Kutoka 8:18. Anasema 8:18 na 19. Kutoka sura ya 8 mstari wa 18 na 19 anasema hivi: wachawi na wale waganga wakajaribu kuleta chawa juu ya nchi kwa uganga wao, wakashindwa.
anasema yes.
Baadaye wakamwambia Farao, usihangaike na hao watu.
Hiki ni chanda cha Mungu.
Hiki ni chanda cha Mungu. Maana yake kile ambacho chanda ni kidole, kile ambacho kidole cha Mungu kinaweza kufanya, wachawi wote wakiungana mwaka huu na waganga hawawezi kufanya. Hawawezi kufanya. Hawawezi kufanya.
Sawa sawa.
Mambo ambayo Mungu atafanya kwenye maisha yako, hata wachawi wajaribu kuyafuta, hawawezi kufanya.
Sawa.
Na kama unaamini, nataka utumie dakika 5 kujiombea katika jina la Yesu. Mwambie Mungu akupe neema. Mwambie mkono wa Bwana uje juu yako.
Omba pamoja nami, omba pamoja nami, jiombee. Baba, katika jina la Yesu naomba na kila mtu ambaye amefuatilia maelekezo haya kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu, naomba kwa ajili yao, ninauita mkono wako juu yao. Naamuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, mkono wa Bwana unahusika na kasi uje juu yake katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana unahusika na kuinuka na kupiga mbio, kuwatangulia waliokuwa wamemtangulia, uje juu yake katika jina la Yesu. Uwatangulie waliokuwa wamekutangulia kiumri, waliokuwa wamekutangulia kwenye uzoefu, waliokuwa wamekutangulia kwenye kuanza. Mkono wa Bwana ukupeleke mbele yao ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu. Na kuombea pia katika jina la Yesu, mkono wa Bwana unahusika na kibali uje juu yako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana unahusika na kutendewa mema uje juu yako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana unahusika na eneo la kupambana na adui zako na watesi wako uje juu yako katika jina la Yesu. Lakini pia nakuombea mkono wa Bwana unahusika alosa paria tarabaya mantara baba baba, mkono wa Bwana unahusika na ukuu uje juu yako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana unahusika na kutia nguvu, kuwezesha, uje juu yako na ukuwezesha katika jina la Yesu. Roho ya madeni imekuachia kuanzia leo. Roho ya uchache imekuachia kuanzia leo. Na Bwana anasema utavuna 100 kwenye kimoja unachokifanya, utavuna 100.
Amen.
Katika uchache ulionao, mkono wa Mungu unakwenda kubadilisha historia jumla katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tumia maombi haya, nimekupa uyatumie kuomba. Hapa hatujaomba kama ambavyo tulipaswa kuomba. Tumia maombi haya ili uweze kuomba katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya tena.
Amen.
Wewe ambaye hujaokoka, nataka niombe pamoja na wewe ili usiondoke kabla hujaokoka. Mkono wa Bwana unakaa juu ya mtu ambaye amempa Yesu maisha yake. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unitakase.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, Naomba unitakase.
Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa roho yangu.
Takasa nafsi yangu, Takasa roho E Roho Mtakatifu, kuanzia sasa uje ndani yangu, Unipe amani.
E Roho Mtakatifu, kuanzia sasa uje ndani yangu, unipe amani. Kuanzia sasa uje ndani yangu, uniweke huru katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa uje ndani yangu, uniweke huru Katika jina la Yesu.
Kila tabia na uraibu ulioyafunga maisha yangu, kila tabia sugu niachie kwa jina la Yesu.
Kila tabia na uraibu uliofunga maisha yangu, kila tabia niachie Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi nimefunguliwa, mimi nimekombolewa, mimi nimewekwa huru katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi nimefunguliwa, mimi nimekombolewa, mimi nimewekwa Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kama una ushuhuda au una jambo lolote ambaye umeokoka pia unahitaji kupata malezi, kusaidiwa, tumia namba hii ya simu 0759625673. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.